Let me welcome, ladies and gentlemen, my guest Dan Mogera. Karibu sana Dan Mogera.
Asante sana, nashukuru kuwa hapa siku ya leo kabisa.
Mzima wa afya kama kawaida?
Aha.
Yes, good to see you.
Good to see you too.
Alright, ikiwa ni saa 5 zimekatika dakika 11, barabara zinasemaje, zikoje kule nje, kuko namna gani?
Hakuna jam vile. Sasa nimekuja tu pole pole vizuri.
Ukafululiza mdogo mdogo.
Nikafululiza mdogo mdogo na nikaona nimefika.
Ni ukweli.
Aha.
Na of course najua hujasimama mahali ungeweza kusoma zile hisia za Wakenya. Jua leo ndio kile kikao cha seneti kinaketi, kuna watu ambao wametoa maoni yao kule Nyeri, wapi na wapi. But hapa Nairobi ni kama tu shughuli kama kawaida.
Shughuli ziko kama kawaida, na haimaanishi ya kwamba Wakenya hapa Nairobi hawajihusishi ama hawafuatilii. Ni vile kwamba hii shughuli inayoendelea haiweki chakula kwenye meza. Sasa lazima tuende shughuli zetu ane, maana jioni wataka ugali pale kwenye meza.
Ni kweli.
Sasa Gachagua akuwe impeached, sikuwe impeached, utakula nini?
Yeah. Asiwe impeached. It is true.
Watoto watasoma nini?
It is true.
Kumekuwa tuna mambo mengi na Wakenya wanapitia msongo wa mawazo, wanapitia kiwewe. Sasa kuna vitu vingine wanaviona vitu finye, vitu vidogo vidogo.
Tujihusishe na masuala ambayo kidogo it is big.
Ndio, ni jambo kubwa hili, ni jambo kubwa kwenye taifa, lakini kwa maisha ya watu kibinafsi ni jambo dogo.
Athari zake ni gani?
Athari zake ni gani? Kwa mfano mtu akijiuliza athari za Gachagua kuwa impeached
Yeah. Ni mihemko tu ya kisiasa.
na biashara yangu kupata faida ama kutopata faida inaingiliana vipi?
Wapi na wapi?
Maana kuna watu wamepoteza kazi wengi sana tu.
Ni ukweli.
Kuna watu wengine ambao wameambiwa kwa sababu ya hali vile ilivyo saa hizi wachukue mshahara nusu ama waende. Najua kuna makampuni ambayo imebidi yafanye hivyo, maanake biashara imerudi chini.
Kampuni nyingi.
Sasa haya ndiyo maswala ambayo ni muhimu katika maisha ya watu. Ndio swala la Gachagua kuwa impeached linamuaffect yeye kwa afya ya kiakili pamoja na pia jamii yake na wampendao, wafanyikazi wake. Kwa hivyo tunaweza sema kwa sababu ofisi yake watu wengi watakwenda nyumbani pale.
Kuna watu ambao wataenda nyumbani pia na yeye. Yes. Ni ukweli.
Sasa wale kweli wataathirika, maanake walikuwa wanafanya kazi karibu na huyu makamu wa rais.
Ni ukweli.
Walakini kwa Wakenya asilimia kubwa wao wako na mambo yao ya kibinafsi
Kuna Mkenya hivi sasa ambaye yuko hospitali, Dan Mogera, na kwa sababu ya mambo ya SHIF na SHA, anashindwa ugonjwa wake ataweza kulipia vipi, hawezi akapata dawa, na and I'm very sure kuna watu ambao wanapoteza maisha yao.
kabisa. Sasa haya ndiyo mambo ambayo Wakenya wanapiga kelele.
Yeah.
Niliangalia mzee fulani akilia Nakuru, ikanitia uchungu sana.
Nakuru. Yes.
Nikasema kwa nini mnafanya mageuzi na alikuwa hamjajipanga? Kama nataka mabadiliko jipangeni.
Iwe gradual, gradual.
Unajua mimi nafundisha viongozi na napofunza juu ya ile leadership development, mara zingine mimi huambia watu ya kwamba kile ambacho kinaweza kukadiriwa, budgeted for, can be done.
Yes.
Lakini huwezi kuanza kujiingiza kwa kitu na hujakipigia bajeti. Sasa unapata waziri wa fedha anakuja anajitokeza anasema bajeti hatuna ya kuimplement SHA.
Hatuna.
Sasa mlikuwa mwageuzia nini?
Mbona tulibadilisha? Mabadiliko ni ya nini?
Si mungetulia kwanza mpaka saa ile muona mko na pesa za kuweza kufanya hiyo implementation. Sasa hii ndio shida ya ino nchi.
Yeah.
Hii ndio shida ya ino nchi ya kwamba hata viongozi ambao unafikiria wana mipangilio hawajui kwamba maamuzi yao yanaathiri watu, afya ya kimwili, afya ya kiakili, yanaathiri watu. Sijui kama wangalijua kwamba uamuzi wako na vile unavyojiendesha wewe kama kiongozi serikalini ama mahali popote katika department yoyote inaathiri watu wengine pakubwa sana.
Wewe kama kiongozi, si kuamka tu siku moja kufanya mabadiliko, kufanya maamuzi bila kuangalia the outcome.
Wewe kama kabisa.
Yeah.
Na muhimu sana viongozi wajue ya kwamba mara unapopata nafasi ya kufanya kazi fulani katika serikali unamtumikia Mungu, utumikii tu watu. Kwa hivyo ogopa Mungu.
Niliona jana katika ile proceedings ya Senate, Dana, Speaker wa Senate ambaye ni Amason Kingi, kabla ya proceedings ianze, kuna sala, kuna ombi ambalo wanafanya, na nikasikiza very keenly lile ombi, na linasema kwa lugha ya Kiswahili, Mungu tunaomba utupatie hekima kwa sababu sisi kama viongozi umetuteua tuweze kutumikia Tutumikie watu. Umetuteua sisi kama viongozi, tutumikie.
Sasa unapata inaishia pale kwenye sala.
Exactly.
Lakini wanapotoka pale kuanza kufanya mambo yao, unapata kwamba sasa ni wao.
Ni kinaya.
Kinaya wao kujipiga kifua na kupanga mipangilio yao vile watakavyofanya mambo
Kujifaidi wenyewe.
Na kujifaidi wenyewe. Manake ni kitu kidogo sana wakitaka kuweza kurudisha asilimia ya ufisadi juu, chini, alafu kuhakikisha kwamba wanafanya lililo sawa. Na popote ambapo watu wanafanya jambo lililo sawa, Mungu naye ubariki. Lakini ukiona nchi inapata misukosuko hivi huku na huku, mambo haya mnaanza sasa kutupiana maneno. Na hao viongozi wawili unajua walisema wao ni Wake zao ni wacha Mungu, ni wahuduma.
wacha Mungu.
Sasa tunashindwa.
Unajua hata ndio maana kanisa kuna
Nilikuwa na mchungaji fulani akasema watu wametuadhirisha sana. Wametuadhirisha. Lakini sioni kama wameadhirisha kanisa ama wachungaji, wamejiadhirisha wenyewe.
Wao wenyewe.
Kwa sababu kwa nini hamwezi kuketi chini mkaongea linalo ni nini aliwezi kutatuliwa?
Hamna.
Lakini sasa pale imefika hapo na inaathiri wengine.
Lakini mmoja ameomba msamaha sana, ameomba msamaha sana sana sana, na hakuna mtu ambaye amejitokeza, Dan Mogera, na akasema basi sawa, tumekusikia, tupatie muda tuweze hata hakuna mtu ambaye amejibu msamaha.
Unajua saa zingine unaweza kusamehewa, lakini sasa ile consequences
lazima uadhibiwe. Wacha tuache.
Consequence yako ni Ni kama umepata mimba alafu unaomba wazazi wako kama msichana msamaha.
Wacha tuache. Na mimba bado ina grow, inamea.
Yeah, utasamehewa, atakusamea. Lakini sasa ile mimba unajua. Sasa yeye anasema process hii ni ya watu wengine, ni ya bunge, si yake. Kwa hivyo yeye hawezi kuwastopisha.
Ni katiba.
Ni katiba.
All right. All right. Dan Mogera, wacha tuingie katika masuala ambayo yametuleta hivi leo, ikiwa ni saa 5 zimekatika dakika 18 na ni masuala ambayo lazima tuyazungumzie, and I usually say the conversation has to be ongoing, eh? Si ati ni kwamba tunazungumzia leo kwenye radio and then kisha kesho yake tunanyamaza. Wakati ambapo tunazungumzia mambo ya afya ya akili. Yeah. Watu hukimbia tu kwa depression. Watu hukimbia pale kwa suicide. Alright? Maybe wewe kama mshauri nasaha Dan, huenda uko na mtazamo tofauti kuhusu mambo na afya ya akili, kwa sababu natangamana na watu kutoka tabaka mbalimbali, watu wako na maswala mbalimbali.
Sasa kwanza tukisema afya ya akili, watu wengi hukimbilia kuona matatizo ya afya ya
Matatizo ya afya. Aha.
Lakini afya ya akili yenyewe tunaongea ni kama vile afya ya mwili. Sasa afya ya akili ni kumaanisha ya kwamba akili yako iko timamu, uko na utimamu na afya yako ya akili iko sawa kabisa.
And you can tell it. Yeah.
Kwa hivyo tunavyosema hakuna kitu ambacho kinakusumbua, na ama kama kuna vitu ambavyo vinakusumbua, unao uwezo wa kuweza kukithiri na kujimudu bila hivi vitu kuathiri maisha yako ya kawaida. Lakini unapofika ya kwamba vitu fulani vinakusumbua mpaka unajipata kwamba huwezi kuendelea na maisha yako ya kawaida, hata kama ni kwa siku moja ama siku mbili, na alafu urudi ukuwe sawa, alafu baadaye tena baada ya mwezi unapata, basi inamaanisha kwamba kunavyo vitu vinavyosumbua afya yako ya akili. Na sote bali na kwamba hauna msongo wa mawazo, hauna ugonjwa wowote, sote tuna deal ama tunapambana na mambo ya afya ya akili kila siku kama vile tunavyopambana na afya ya kimwili. Lakini mara nyingi watu wamekuwa wakizingatia afya ya mwili bila kuzingatia afya ya akili.
Actually it's a new thing, it's a new thing. Watu wako zile za mimi si bora nimekula, nimekunywa, nimelala. Hii afya ya akili watu wanazungumzia ni nini hii? Yes.
Sasa afya ya akili ni kumaanisha kwamba uko na utimamu na uwezo wa kuweza kujimudu kimaisha na kuweza kupambana na hali za maisha bila hizi hali kukuathiri wewe mpaka kufikia kiwango ambacho wewe huwezi kufanya mambo ya kawaida katika njia inayostahili kwa sababu ya matatizo unayokumbana nayo ya kiakili.
Dan, tukiwiana ama tukiintertwine masuala ya afya ya kiakili na vile ambavyo yanatuadhiri sisi katika ndoa zetu na mahusiano, pengine katika mahali mwa kazi, pengine kuna dalili, samahani, na ishara ambazo unaziona na kusema ni kweli vile ambavyo Dan amesema, nimeshindwa kujidhibiti, afya yangu ya akili inanilemea, yeah? So ni vitu gani katika ndoa ama katika mahali mahusiano tu yoyote unaona unasema, "Ah, ah, I need attention, I need to give this attention"?
Okay, kwanza tuangalie kwanza ana causes of mental health conditions hapa Kenya kulingana na utafiti. Causes of mental health conditions hapa Kenya kulingana na utafiti inaonyesha kwamba stress ama kiwewe iko 48%, asilimia 48.
48%.
Alafu unemployment inakuja asilimia 32.
Inachangia At 30, 32%.
Inachangia. Yes, inachangia.
So stress ni 48?
Yes, alafu unemployment inachangia ikiwa asilimia 32. Alafu traumatic experiences, zile hali ambazo mtu amepitia ngumu ama ambazo zimletea kiwewe zina asilimia 27.
27%. All right.
Wengine unapata ni poor lifestyle habits. Unaona, pengine mtu halali vizuri, mtu hali vizuri, unaona. Alafu pia kuna ile chemical imbalances, unaona madini katika ubongo wako hayako sawa, na pia kuna hali za kimaisha ama family issues, hali za kijamii. Hii ni asilimia 16.
16%. So ni mambo na divorce, kutengana, Custody ya watoto.
Kutengana ama vurugu. Unajua kabla ya talaka na utengano hiyo kuna vurugu pale katika familia. Na saa ingine hii vurugu haijitokezi kwa ukubwa, ni kitu fulani tu, pengine vile mnavyowasiliana, mmoja anahisi kwamba apendwi
Ama hupendi kazi yake, unamwambia aache kazi.
ama umrespect, unaona, umheshimu. Mtu anaona kwamba kama ambaye umheshimu, kuna vitu fulani mtu anahisi ya kwamba anafanya kazi sana, anachoka, na hakuna ile appreciation. Vitu hivi vinaweza kubuild, unaona, ama pengine mtu amefiliwa na mpenzi wake, ile loss and grief. Sasa hivi vitu vyote vinachangia pakubwa kuhakikisha ya kwamba ikiwa havitaweza kushughulikiwa vinaathiri afya ya akili kwa kiwango kikubwa.
Imesema hiyo 16%, eh?
16%. Family issues, yes.
16%, yeah.
Saa zingine hata pengine si nyinyi mnaopendana, ni mtoto. Jinsi ya kukabiliana na mtoto. Unajua watoto saa ingine wanaweza leta shida sana katika familia. Ukajipata wewe na mumeo mumechukua mikondo tofauti ya kudeal na tatizo fulani la mtoto.
La mtoto wenu. Yes.
Na ile ikaleta vurugu kubwa sana pale katika familia. Manake wewe unaona huyu bwana labda ni mkali sana.
Na ndio maana huyu mtoto anamkaidi kwa sababu ni mkali.
Na mtoto.
So unamwambia legeza makali wewe.
Ehe.
Yes.
Na yeye anaona huyu mtoto amekuwa mkaidi kwa sababu yako wewe unavyomtelekeza.
Amedekezwa na mama.
Ehe. Sasa ile misimamo tayari ikaleta fujo pale mpaka ikaathiri mpaka kitandani, hamutaki hata kuonana. Unaona? Kwa sababu ya issue ya mtoto.
Lakini wakati mwingine wanaume ndio wakali zaidi, Dan. Wanaume nyinyi ni wakali sana kwa watoto.
Inategemea kwa jamii tofauti. Kuna mimi najua familia zingine ambazo mama ndio mkali sana.
Sure.
Baba unapata yeye ni yule softy.
Ni softy.
Na watoto wanajua, unajua watoto wanajua kustudy.
Ni kweli.
Wanajua huyu bwana tunaweza kumanipulate hivi, lakini huyu mama hatuwezi mpiga cheka. Tukienda hivi huyu mama ashakuja hivi.
Ni ukweli.
No. So inategemea.
Yeah.
Kuna zile jamii ambazo baba ni mkali na kuna zile jamii ambazo mama ndiye mkali.
Kabisa.
Na hii inasumbua saa zingine.
Yeah.
Ama utapata kuna zile jamii ambazo saa zingine baba ni mkali kwa mambo fulani, lakini ni msoft kwa mambo fulani. Mama ni mkali kwa mambo fulani, lakini ni msoft kwa mambo fulani.
I think I prefer that one.
Sasa inaleta a lot of, kama kwetu ni kama hivyo. Kuna mambo fulani saa zingine mimi nina msimamo mkali, lakini kuna mambo mengine unapata sasa mke wangu saa zingine ananiambia, Wewe ikija katika jambo fulani tutakuona uko hivi na hii itaathiri huyu mtoto.
Ah. Unalegeza.
Naambia mimi mtizamo wangu, huyu mtoto pale amefika ni mtu mzima.
Ni mtu mzima.
Unaona, sasa lazima pia tumpeleke hivi na hivi. Sasa huyu unajua usipokaa ngumu itakuwa hivi na hivi. Sasa anakaa ngumu yeye.
Yeah, anataka akae ngumu, hayuko flexible.
Yes. Anakaa ngumu katika hiyo hali. Na kuna mambo mengine ambayo unapata mimi ni mkali sana na yeye ni msoft, ana feel niko mkali. So kunakuwa na ile checks and balance.
Yeah. Alright. Hao ni masuala mazito sana, Dan, eh? Umeangazia mambo ya stress, ukaangalia mambo ya employment, ukaangalia mambo ya familia, and of course traumatic experience.
Zile traumatic experiences. Watu wanapitia mambo hapa Nairobi.
Yeah.
Unaona, mtu anapitia mambo, pengine alipata ajali ama wengine alinajisiwa. Unaona, na hakutaka kwenda kusema kwa sababu yuko na kile kiwewe.
Hata kulawitiwa, wanaume wanalawitiwa.
Wanaume wanalaitiwa. Unasikia ile kesi ya Mombasa kule.
Yes.
Unaona, sasa huyo ni mmoja tu alijitokeza akasema, lakini kuna wanaume wangapi ambao pengine wanafanyiwa hivyo?
Ni ukweli.
Na asili ya mwanamume hangependa kujitokeza kwenda kuambia watu ya kwamba alifanyiwa hivyo.
Ni ukweli. Yeah.
Manake watu sasa uigeuze ile alafu ikawa stigma kwamba huyu jamaa bwana alifanyiwa hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Sasa ukipita kila mahali watu wanaangaliana, unaona watu wanakuangalia na macho aina fulani.
Ni ukweli.
Sasa kuna mtu anayetaka mambo kama hayo.
Ni ukweli.
Sasa watu wanapitia vitu vingi, ama pengine mtu alishikwa na wakora, walivamiwa na wakora nyumbani, wakaibiwa, wakapigwa.
Yeah.
Unaona vile vitu unapata kwamba watu hawajaviepuka vile vina wadhuru, unaona.
Vinawatatiza.
Ama pia domestic violence saa zingine, hiyo kupigana pale nyumbani, unapata kwamba mtu umechukua glasi umeichapa mwenzako akashtuka. Sasa kila mara akisikia kitu ikilia twa, anashtuka, anafikiria ni mtu anataka kumdhuru.
Anashtuka. Hata taya la gari, matatu tu, taya likibasta anashtuka.
Unapata mtu anashtuka kwa sababu alipitia traumatic experiences na bado zinamdhuru kumpeleka katika matatizo ya afya ya kiakili.
Watu wanakushangaa. Sasa tukiangalia katika mahali ambapo tupo, Dan, because we live in a society, hizi dalili ambazo tunafaa kuziangalia sana sana, kwanza umetaja hiyo kushtuka shtuka, and I think hiyo kushtuka shtuka inakuja na anxiety. Alright, unapata kwamba hata kulala huwezi ukalala.
Kabisa.
You know those things, eh? Ni vitu gani ambavyo mtu anafaa kuviangalia unasema, "Oh my God, lazima niangalie afya yangu ya akili, otherwise nitajipata pabaya"?
So kuna vigezo ambavyo kama watafiti ama pia washauri na saha huambia mtu aweze kuviangalia. Ni vingi tu, lakini mmojawapo ni haulali vizuri, una wasiwasi kila mara, unashtuka shtuka, unapata kwamba umepoteza pengine appetite ama uko na appetite nyingi.
Unakula sana.
Ama unalala sana saa zingine. Saa zingine haulali sana, haupati usingizi, na saa zingine unajipata unasikia umechoka tu kila mara.
You oversleeping.
Kila mara umechoka tu, unataka kulala sana.
Yeah.
Alafu unaanza kupata hallucinations, vile viwewe vya usiku unaanza. Ama saa zingine uko tu macho unaona, unasikia mtu anasema mimi watu wananifuata.
Ama wananiita.
Kuna watu wananiitaita kila mara.
Yeah.
Mimi nasikia watu wananifuatafuata sana na sitaki.
Wow.
Nilikuwa naelezewa juu ya mzee fulani, anasema watu wananifuatafuata sana mimi na nawasikia mnaongea.
Watu gani?
Na sasa unashindwa watu gani hawa wanakufuatafuata mzee, mbona una wasiwasi wa bure?
Yeah. Yeah.
So tunaanza kusikia masauti, unaanza kuwa na huo wasiwasi ama kushtuka shtuka kila mara. Unaona, unapata kwamba ulikuwa unapenda mambo fulani lakini sasa haupendi. Pengine unapata kwamba kulikuwa na kijana hapa, na ama wewe mwenyewe unapenda kazi yako sana, alafu unapata mtu ile morali ya kazi imeshuka, unashindwa huyu jamani nini.
Una lose interest. Yeah.
Na sasa zingine hata kazini unapata kwamba viongozi kazini lazima waelewe juu ya mambo. Na unapata huyu alikuwa anajukumika sana. Mara nyinyi mnaona ni mchezo, mnampatia warning, kumbe kuna mambo yanamtatiza huyu mtu.
Yeah. Yanamsumbua.
Before mu realize mtu amecommit suicide.
Ni ukweli.
Unaona? Sasa hivi vigezo na vingine vingi vinaangaliwa vikiwa vimepita kama 5 7 hivi na umevi experience kwa muda wa wiki 2 mfululizo, unahitaji kuona mshauri.
Umetaja kitu muhimu sana, Dan Mogera, kwamba hata viongozi wanafaa waelewe masuala ya afya ya akili, kwa sababu wale viongozi ambao wapo ni wale viongozi ambao they want just to drive performance, kwamba me I want results.
Kabisa. Yes. Yes.
Mbona hujaingia kazini? Kwa nini? Kwa nini?
Mbona umechelewa?
Hebu sisitiza the need for leaders actually to acquaint themselves na masuala ya mental health.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana watu kuelewa, manake dunia imebadilika na maisha ni ya mishemishe sasa.
Kasi iko juu sana.
Teke teke, mbio mbio.
Sasa unapata kwamba, unajua nilikwenda kule Marekani. Nilipokwenda kule Marekani, yani nikisema maisha kama haya mimi naweza taka kweli jamani?
Marekani watu wanakimbia.
Nilienda kuishi na rafiki yangu fulani Mkenya. Hata nafikiri aliwahi kufanya internship yake hapa Standard Group kabla hajaruka kwenda kule Marekani kuendelea na masomo. Na anapika chakula cha wiki nzima.
Wiki nzima.
Anaweka kwenye fridge. Sasa ukija tu ni kufanya kuwarm
Kwa microwave.
Maanake hakuna time. Hakuna time.
Na anaishi peke yake?
Yuko na mume wake, lakini hakuna time.
There is no time to cook even a meal, even for one hour.
Yani sasa una prefer afadhali uweke hivyo weekend ukiwa off upike chakula cha wiki nzima. Uweke kwa fridge.
So hawakuli chakula fresh?
Maisha yako mbio.
Mikiki mikiki.
Unaona, maisha yako mbio. Sasa ni vizuri viongozi kuelewa ya kwamba maisha yako tofauti saizi na watu wako vulnerable. Unaona, ni warahisi sana kuathirika na vitu vingine ambavyo hata wao wenyewe. Sasa unapata kwamba watu wanapopitia hizi shida, unapata wengine wanakimbilia kwenye pombe.
Mihadarati.
Pombe haswa, utafiti unaonyesha Kenya kwamba most of the depression that people go through hapa nchini Kenya, msongo wa mawazo, it's a drug induced depression. Yes. Na sana sana wameweka pombe ikiwa juu kuathiri watu na kuwafikisha katika msongo wa mawazo. Lakini inapoanza unapata mtu kuna tatizo fulani na anataka kutorokea kwenye pombe kusudi aweze kusuppress lile tatizo. Sasa nyinyi mnaona tu huyu mtu anapenda pombe. Kumbe hamjui anajaribu kutoroka hali fulani ya maisha, reality ya maisha.
Hapendi pombe. Ni escapism.
Ni escapism. Ona, sasa inakuwaje anakuwa kwamba anapenda pombe, alafu inafika mahali ile pombe sasa inaanza kumwathiri. Manake sasa anakuwa yuko shagalabagala. Hawezi kujipanga vizuri, afikiri vizuri, amekuwa dependent already. Na anapokuwa dependent yule mtu inakuwa kwamba hawezi kufunction vizuri bila kunywa pombe.
Bila chupare.
Ehe. Lazima anywe pombe, na before long anakuwa ni uraibu. Anakuwa addicted.
I hear you, Dan. Hebu kidogo nikupatie.
Sasa watu wanajitenga na yeye, wanaona wewe huyo haujiorganize, wewe kazi yako haifanyiki vile inavyotakikana, wacha pombe, wacha pombe, lakini anajaribu kuacha, ameshindwa. Maana pombe ni ugonjwa. Inafika mahali Unywaji wa pombe unakuwa ugonjwa katika yule mtu, na pengine kama yuko na genetic predisposition ya ulevi, unaona, ambayo iko pale, kuna hizo genes, unapata kwamba ameshindwa kabisa kujina.
Pombe ni ugonjwa.
Sasa asipopata support vizuri kazini, na sisemi hivi kuwatia watu moyo, ndio maana ninakunywa. Tafuta usaidizi baba.
Tafuta usaidizi.
Kumbe ndio maana ninakunywa. Unaona? Ni wewe sasa ujielewe ya kwamba hii kitu inani affect.
Seek help.
Unaona? Na viongozi nao waelewe kwamba huyu jamani mgonjwa, anahitaji usaidizi. Tunaweza msaidia vipi arudi kwa productivity yake? Because sasa ile inamfanya sasa akipata hizi warning nyingi kazini, anaanza kuwa anxious.
Yes. Hata self confidence inaenda, self esteem haipo.
Sasa depression and anxiety contribute to the quality of life currently in Kenya and contribute to nini, disability.
Disability.
Yes.
Mental disability.
Yes. Unajua hata mama akiwa na mental health issues wakati yuko na mimba, inaweza kuaffect yule mtoto kwenye tumbo.
Ina affect yule mtoto.
Unaona?
Yeah.
Na pia utapata wewe mwenyewe ukiaffect hivyo, inafika mahali ikiwa pengine utapoteza memory kwa sababu ya effect ya mental health imekuathiri sana. Unaona? Ama utapeleka gari kwa sababu umelewa, sababu uko na matatizo ya akili, si utaingia kwa accident? What will happen?
Vifo.
Vifo ama unakuwa rendered incapacitated. Unapata kwamba huwezi sasa miguu pengine umekatwa miguu ama spine.
Incapacitated, yes.
So hivi vitu vyote, madhara mengi unayoona katika maisha yetu leo, ukifuatilia, it's a mental health
Mental health issues. It's a big issue. Dan Mogera, hebu nikupatie case study kidogo because ukizungumza na watu, usome habari hapa na pale, unasikia kuna mtoto wa tajiri ambaye alijitoa uhai. Na huyu mtoto wa tajiri hakuwa anakosa chakula, mavazi sawa, anasomea abroad, ako na gari, but at the end of the day This boy ama this young girl committed suicide. Huyo ni mtoto. Utasikia bado tu wale wazee, mtu ambaye anaishi vizuri tu, hakuna poverty, the indexes you've mentioned there, hakuna unemployment, all right? Na mtu alikuwa anaishi kwa njia ya kifahari, okay, mbona basi amejitoa uhai? Why mental health issues? Yeah.
Sasa ni vizuri kwamba umeleta hii case studies kwa sababu mental health lazima watu wajue ni ugonjwa ambao haujui hali yako ya kifedha. Unaweza kuwa una hela nyingi na bado ukaathirika. Unaweza kuwa unaishi vizuri tu na bado ukaathirika. Maskini naye pale hoihae bado anaathirika na afya ya akili. Mental health haichagui. Inadhuru watu mbali na hali zao zile walizonazo na tumesikia kweli kama unavyosema hata hapa nchini Kenya. Watu wanaishi Runda, mtoto amejiua. Sasa ukifuatilia unapata kwamba huyu mtoto alikuwa na matatizo ya akili na wazazi hawakujua. Kuna kitu kilikuwa kinamsumbua na wazazi hawakujua, walifikiria tu ni utovu wa nidhamu. Unaona? Na hawakuchukua nini ya haraka kuweza kumsaidia huyu kijana. Kwa sababu kuna matatizo mengine ya akili hayasababishwi na ulevi. Unapata tu mtu anakimbilia ulevi kwa sababu yuko na matatizo ya akili tayari. Kwa mfano kitu kama bipolar. Unaona? Hiyo tayari iko pale, ni kitu kimekoseka ndani. Ni kama tu ukiwa na ugonjwa fulani. Naona. Lakini haimaanishi kwamba huyu mtu alifanya chochote kuweza kupata bipolar. Ama mtu alipitia traumatic experience. Na sasa anasumbuka na ile inaitwa post traumatic stress depression. Unaona? Ni lile jambo alilopitia huyu mtu limemletea matatizo yale. Sasa msipomwelewa na kumtafutia usaidizi, huyu mtu anafika mahali kile kiwewe kinamlemelea na anashindwa kujimudu kimaisha, na ndio maana unaona mtu anaamua kufanya nini? Kujitoa uhai. Tunavyoongea, suicide rates in Kenya zimepanda sana. Zimepanda kwa asilimia kubwa sana. Lakini bado kwa sababu ya stigma kuna cases nyingi ambazo hazikuwa reported. Unaona? Cases nyingi ambazo hazikuwa reported kwa sababu ya stigma. Kwa mfano, mwaka juzi nilialikwa kule Machakos University kuweza kuongea na wanafunzi ambao, kwa sababu kulikuwa kuna wanafunzi wawili pale wamejitoa uhai
Machakos University wakiwa shuleni
kwa muda wa miezi 3. So management ikaamua we need to bring a specialist aongee na wanafunzi. Alafu nikaenda katika chuo chingine kikuu ni kuongea na watu juu ya mental health kule Mombasa. Na dean of student akaniambia hata hapa Disemba mwaka jana, ilikuwa January hiyo, Disemba mwaka jana, mwanafunzi mwingine Alijitoa uhai.
alijitoa uhai.
Unaona? Nilipokuja Nairobi nikawa naongea na jamaa fulani, namwambia naenda sehemu fulani kule Ubalioni. Nafikiri kwa tunakwenda kwa shule ya mtoto wangu. Akaniambia hata sisi tunaondoka kesho kwenda kuzika kijana fulani huko huko Western Kenya.
Alijitoa uhai.
Alijitoa uhai, ambaye alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, alikuwa anaishi na nyanya na babu yake na ikawa hawezi kumlipia karo ya shule. Akafika mahali akaona wacha ajitoe uhai.
Juu ya school fees.
Na akaniambia tutatoka saa 9 hivi, maanake tutakana tuingie usiku kule kwa sababu mila na tamaduni za hii sehemu, mtu akijitoa uhai hawezi kuingizwa kwa boma mchana.
na tamaduni hazikwi mchana.
Lazima aingizwe usiku, na akiingizwa tu hivi pap straight anakwenda anafukiwa pale kaburini haraka haraka. Sasa nikasema kuna mila zingine ambazo kwa zinasaidia Afrika sana kusaidiana, ambazo zingesaidia kuepuka hata matatizo ya huyu kijana kujiua. Hizi mila tumeziacha. Lakini bado tunashika hizi zingine za mtu akifariki ama akijiua hawezi kuzikwa mchana. Lazima azikwe usiku.
Usiku. So we can't even talk about suicide. We can't even talk about mental health issues.
It's a stigma,
It is stigma already. Ni unyanyapaa.
Kuna mila zingine za Kiafrika mtu alikuwa akijiua anachapwa viboko kabla azikwe.
I think hata hivi sasa bado kuna wale ambao wanafanya hivyo.
Anachapwa viboko kabla ajiue. Sasa kuzuia ni bora kuliko kuponya. Hivyo ndivyo Waswahili wanavyosema. Usipoziba ufa utajenga ukuta.
utajenga ukuta.
Na ndio maana napenda sana kuongea juu ya maswala ya mental health. Watu wakuwe aware, Usijione tu unapoteza usingizi kila siku, ulale vizuri, unameza Piriton tu. Jaribu pia kuangalia ni nini kinachosababisha hiyo, alafu jaribu kutafuta mtu uongee naye, pengine kuna jambo linakusumbua. Na usipoziba ufa utajenga ukuta.
Utajenga ukuta.
Itafika mahali sasa ujipate kwamba hata ujielewi sasa.
Ni ukweli.
Umeamka siku moja unapata kwamba ujielewi, uko confused, unaongea ongea maneno ambayo watu hawayaelewi.
Haeleweki.
Alafu watu wataanza tena, stigma nyingine ni watu kuitana mwendawazimu. Ashakuwa chizi huyu, ashakuwa mwendawazimu.
Actually, people avoid you. People even avoid you.
Unaona? Sasa haya ni kati ya maneno ambayo yatakana tuachane nayo. Kuita watu wenda wazimu, chizi, kwa sababu mtu anapitia matatizo ya akili, amekuwa akili punguani. Badala sisi kumstiri na kujaribu kumtafutia njia, tunasema huyu asharogwa, aliiba kutoka kwa mtu fulani, akakanyaga waya huyu, sasa huyu arudishe vitu vya watu.
Lakini Waafrika na uchawi.
Ama sema aliibia watu wa Kitui. Unaona? Na mtu yuko na msongo wa mawazo kwa sababu yuko na jamii yani, amefutwa kazi ama amepoteza ile kazi yake, hawezi kulisha hii jamii yake, Ama ni mgonjwa, anaona watoto wake wakiteseka na yuko na shida zingine, anafika mahali akili yake inashindwa kujimudu.
Ama hata ni mgonjwa. All right, Dan Mogera. Actually, tumezungumza kweli and I think sijui nitakupatia watu wawili nafasi tunapomaliza in the next dakika 5 zijazo, kama unaweza kuuliza swali lako msikilizaji. But before tuulize swali, wacha tuangazie kidogo, Dan, wakati watu ambapo wanachumbiana, pengine umuhimu wa kujua the mental health ya mchumba wako. Yeah, ndio tuweze kuavoid vifo, domestic violence ambazo zinakuja katika ndoa. Umuhimu wa kujua the mental health ya mtu ambaye unachumbiana naye. What is the importance and utajuaje kwamba huyu mtu ambaye napanga kufanya ndoa naye ni mtu ambaye kitu cha kwanza anaweza kudhibiti emotions zake, anaweza kuhandle issues ambazo zinamsumbua kabla nijiweke katika mikono ya huyu mtu? How do you navigate all that?
Moja, ni muhimu watu kuwa real kwa sababu watu hujificha sana wanapochumbiana. Watu hujificha hawataki kuwa real. Sasa mtu anaishi maisha ambayo si yake.
We pretend.
Sasa mimi huambia watu kuweni real. Maanake huwezi kuweka kibofu chini ya maji kwa muda mrefu, kitatoka.
Kitatokea.
Sasa mkiwa real, vitu vingine vitaanza kujitokeza, alafu vile vitu mtaanza kuona hii ni tabia ama hii inasababishwa na tatizo fulani katika akili. Unaona, Kabisa.
Being real, reality.
Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja akinielezea juu ya mchumba wake, akawa ananiambia huyu mchumba wangu ananiambia kwamba mimi siwezi kuongozwa. Mimi niko too independent.
The lady hapendi kusubmit.
Niko too independent.
She's a career woman, eh?
Lakini sasa nikaa naangalia, is it because the lady is too independent ama he's strong willed? Na huyu mwanamume amezoea kuwa in control,
Kutoa amri, fanya, nenda, kuja.
Sasa hapa amekutana na mtu ambaye doesn't take that just like that.
Lazima aulize, "Why are you calling me?"
Yes. Unaona, sasa hii inaanza kumtatiza yeye, na kwa sababu sasa hataki kukubali, lazima abadilishe mambo fulani jinsi anavyodili na mpenziwe. Inakuwa rahisi kumpa lebo.
Ah, that she's not submissive.
Yes, na saa zingine hii ina throw mtu katika kiwango kile chengine cha kwanza kuwa na wasiwasi, pengine nina makosa fulani, pengine siko sawa, mbona huyu anaona hivi, ananiona hivi? Unaona, sasa mtu anaanza kuwa na low self esteem kwa sababu ume consistently kumwambia mambo fulani ili uweze kumcontrol. Sasa katika hii hali ndio utaweza kuelewa whether huyu mtu ana shida fulani. Unaweza pata mtu pengine ni narcissistic. Unaona? Ni narcissistic na narcissist unapata wao wanataka kuwa in control.
Yeah, akisema amesema.
Na narcissist, mara nyingi watu husema narcissist ati tu ni wanaume, kuna pia ni narcissist, anataka kukufuatafuata kila mahali, unafikiri ni upendo, anapiga simu baada ya kila nusu saa, uko wapi, uko na nani, nakupenda.
Hata wanawake Yeah, it's true. Uko wapi?
Inaanza hivyo, unashangaa kila baada ya nusu saa mtu anakupigia simu, unafikiri nakupenda.
I love you, baby.
Inakuwa inafika mahali inakuwa too controlling, hauna hata space.
It's too much.
Ni muhimu maishani mtu awe na space yake.
Asikusuffocate.
Hata kwenye kitanda saa ingine unaweza geuka upande ule mwingine kwa sababu unataka space yako, si lazima kila mara watu washikane, unaona?
Lakini unajua kuna wanawake ambao hawapati usingizi mpaka awe cuddled, eh?
Najua.
Akulalia mgongo, nini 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 nini. She can't get sleep, baby, why you not cuddling me? So utafanyaje kwa huyu?
Unaona, sasa ndio nasema sasa ndio shida nyingi hizi ambazo za kujitakia, unaona? Sasa ni muhimu watu kuweza kuangalia, na unamwangalia huyu mwenzako, unaona tabia fulani, na ukiangalia na zile vigezo vya mtu wa afya na akili, unaona huyu mtu.
Yes.
Lakini sasa napenda sana vile mshauri mmoja alivyosema. Akasema kwamba watu hupenda sana wakati nimekosana na wewe na tuko katika mahusiano kukuweka kigezo ya kwamba wewe ni narcissist.
Oh.
Kwa sababu nikikulabel hivyo, niambie watu watasema toka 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 huko. Huyo kama, lakini watu hawajichunguzi wao wenyewe. Sababu ili mtu aambiwe pia na yeye ni narcissist, kuna vitu fulani lazima achunguzwe, vipitie na apite kwamba yuko.
Ni ukweli.
Lakini saa zingine kuna watu ambao hawataki kubadilika. Na kwa sababu hataki kubadilika, yule mwenzake naye kwa sababu ni mkali kwa mambo fulani, anasema huyu ni narcissist.
You label people too much, lakini wewe mwenyewe haujiangalii.
You label people. Wewe mwenyewe hujiangalii.
Yeah.
Shida yako ni sasa katika hii hali lazima muchunguzane. Alafu muone kama kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea sana na ambavyo mtu unaona mtu saa ingine yuko too excited, na akiwa too excited anatoa pesa na kupeleka mahali hata musave.
Huyo ni mzuri, huyo ni mzuri.
Alafu anakuwa too excited, alafu kuna wakati mwingine yuko solo, unaona hii inaweza kuwa bipolar.
Oh, lakini amsave. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Yeah.
Huyu mtu si sasa hivi ameniambia tunaenda Hawaii huyu. Naona na akakata tikiti za ndege. Kidogo kidogo amesema hatuendi, hata hizo tikiti nitakatakata.
Okay.
Unaona? Na hiyo tabia unaiona inatokea kila mara, mara iko hivyo juu, mara iko chini. Unaona? Unaangalia unaona huyu mtu inaweza kuwa kuna tatizo fulani yuko nalo la akili.
Ni ukweli. Yeah.
Unajua shida iliyoko ni kwamba hatutaki kusaidia watu ambao wako na matatizo ya akili. Maana ni binadamu tu, anaweza kujimudu. Na wale watu walio na matatizo ya akili, shida kubwa iliyoko hawataki kujikubali.
Inaitwa denial.
Denial.
Yeah.
Nilikwambia ile kesi ilikuwa na deal na bibi na bwana.
Yeah.
Kwa muda mrefu tu mtu yuko na matatizo ya akili.
Yeah.
Mpaka nikaambia mke, hebu jaribu ende akafanyiwe, yes, nenda akafanyiwe utafiti.
This guy is bipolar. Test ya bipolar.
Ndio anapata mtu yuko na bipolar. Na wameishi ni vurugu, unashindwa mpaka mtu anashindwa, nilioa nini? Unaona? Sasa ni muhimu sana watu kuweza kuangaliana. Maana kuna mambo mengi. Na kuna mambo mengine yanaweza kuepuka. It can just be mild depression ambao mtu anaweza pata usaidizi na akatoka katika ile hali.
Yeah. All right.
Ili kuepuka sasa balaa ya mbele.
All right. Actually nimezungumzia kitu muhimu sana and nitazungumza in the area of corporate because niko kazini. Wakati mwingi utapata kwamba sisi employees wale ambao tumeajiriwa kazi, sisi ni wa haraka sana kujudge watu ambao wanatuongoza. Yeah, tunasema ni mkali, mdosi wangu ni mkali, ananisukuma, ananipush, blah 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 blah.
Ni narcissist.
He's a narcissist. All right. Eh? Lakini wewe kama employee, kama mfanyakazi, pengine maybe you're lazy.
Yes.
Wewe ni mvivu. You are not a timekeeper.
Alafu you don't like doing things with excellence.
Haupendi kufanya mambo vizuri. Sasa yule kiongozi wako unamuona ni narcissist, but you as an employee haujajiangalia wewe ni employee wa aina gani? All right. Eh?
Unapata wewe mwenyewe uko kwa denial. Haujajikubali ya kwamba mimi pia kuna mambo ambayo yananitatiza na natakana ninyoroshe.
I work on that. All right, wacha niangalie SMS moja done, then we take one phone call because of our time. Nasi tumeongea. Anjogu, thank you for this topic today. As we are talking, hata siku anaona kama nitamaliza mwaka huu. Nilibahatika na mtoto lakini kazi iliisha kabisa. Nime struggle sana hata nashindwa cha kufanya. Nimejaribu kutafuta msaada but wale watu wananicheka. This thing imefanya nime lose hope sana na maisha. Please nisaidieni, natamani kupata nguvu na uwezo, nisaidie familia yangu. I think tumezungumza hapa na Dan, eh? Unaweza kujitia nguvu mama. I don't know whether it's a man or it's a woman, eh?
Atafute usaidizi kwa haraka, atafute mtu mshauri.
Yeah.
Kunao tu watu ambao wanatoa ushauri na saa bure. Kwa mfano, sitaogopa kusema kwamba kanisani kwetu tunatoa ushauri na saha bure.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtu akija pale anapatiwa professional counselor na atakupatia ushauri na saa bila kulipa.
Yeah.
Na tutaki watu wateseke huku mpaka wafike mahali waone wanaweza kujiua, wa lose hope maishani. Na ni kitu ambacho unaweza pata msaidizi. Unaona, na Mungu yuko. Kwa nini u lose hope kabisa?
Ni ukweli, yeah.
Na Mungu yuko. Aha.
So you can talk to Dan kwenye page yake ya Facebook, pale kwenye social media you can DM him, Dan Mogera pale kama unataka kwenda ile counseling ya bure, atakueleza ni kanisa gani, hatutaji hewani. Thank you. Wacha tusikie bwana. Good morning. Pole sana.
Good morning, Anjogo.
Morning, vipi?
Fresh kabisa, Didarius Kipkosgei kutoka Kapsabet.
Changamka.
Ningependa kumuuliza Bwana Dan Mogera hivi, iwapo mtu ako na tatizo la mental health ama mental disorder, kuna njia ambayo anaweza isuluhisha bila kupata mhudumu wa afya?
Asante. Like wewe mwenyewe you manage it na ukue tu sawa, Dan.
Mental disorder, lazima uende uone psychiatrist.
Lazima uone psychiatrist.
Uone psychiatrist.
Yeah.
It's a disorder.
It's a disorder.
Mental challenge.
Yeah.
Unaweza kwenda kwa mshauri, ukaweza kusaidika, ama ukaongea na rafiki. Leo kuna watu wako aware. Ukaongea na rafiki akakwambia moja mbili tatu, deal na hii issue hivi, huyu bibi yako anakusumbua hivi, ndugu yangu usirepuke ukajipata kwamba unataka
Usimpige, utamua.
Usimpige. Ukiona kwamba umezidiwa toka, nenda ukavute pumzi kidogo, nenda uje, hata njoo kwangu tuongee ongee kidogo, ukisikia umetulia rudi nyumbani.
Yeah.
Unaona? Wako marafiki ambao wanaweza kusaidia kimawazo hivyo, lakini ikifika kwamba ni mental disorder, you need medical attention.
Yeah. Awesome. Wacha tuangalie huyu Dan Mogera tukimaliza, anasema Anjogu, mimi natafuta mke na sipati. What is my problem?
Sasa sisi tutajuaje wewe ni shida yako nini? Lazima wewe ndio utuambie wewe hiyo wadeal na wanawake ukiwapata vipi?
Akiwa Dan.
Unaona? Sasa ukiniambia mimi ati mimi natafuta mke na sipati, shida yangu ni gani?
Na hapati.
Sasa hujanielezea.
So maybe he thinks he has a problem.
Sasa mimi nitajua shida yako ni gani? Hujanielezea kama umejaribu na hawa wanawake baada ya muda kwa nini wanaachana na wewe? Ni nini hiyo hawafanyia, ama ni una carry relationship vipi?
Aha.
Sasa lazima afungue moyo nawe hata mtu anapokuja kwa ushauri namwambia, you know what, you need to be open.
Aseme what is the issue?
Kwa sababu usipofungua kidonda, mimi sasa nitajua hichi kidonda nitakuwekwa dawa ama tu kiwekwe chumvi na maji moto itakuwa sawa.
Ni ukweli. Yeah. This is a very broad question, eh?
Ama, yes, it's a broad question because there are different issues and mambo tofauti tofauti ambayo yanaweza kufanya wewe.
It's a very broad question. Yeah.
Dunia hii ya leo ambao wanawake wanasemekana ni mara tatu ya wanaume, sijui kama ni ukweli. Unaniambia unakosa mke.
Unaka wa kuoa.
Either vigezo vyako viko juu sana ama kuna vitu fulani fulani ambavyo haufanyi sawa labda.
Ama viko pia. Ama anatafuta wapi? Unatafuta wapi pia?
Anatafuta wapi sasa?
Where are you looking?
Unaona? Yes, na ni mke wa aina gani unayemtafuta? Unaona? Alafu tuelezee kama ushakuwa katika mahusiano ni kitu gani? Na mambo pengine hatuwezi kuongea hapa kwenye redio, lakini wewe mtafute Anjogu, mwandikie SMS hiyo vizuri vizuri, ndefu tu vizuri kama insha.
Ni kweli. Kwenye DM pale.
Unaona? Ana atasoma alafu tutadili nayo pengine next time. Hapa.
Thank you so much, Dan, for coming. Naona simu zinakiriza but our time is gone, eh?
Asante. Yeah.
Actually nimekupatia muda bila kuwa na matangazo ya biashara ama hata mziki ili tuweze kuwa na mfululizo wa mazungumzo.
Tusaidie watu.
Yes. So waingie pale kwenye DM yako, they can DM you Dan Mogera, all right?
Yes, nitafute pale kwenye mtandao wa Facebook, nafikiri watanipata.
Yes.
Instagram pia ni Dan Mogera tu, kila mahali. Kila mahali ni Dan Mogera.
Thank you so much, Dan. Eh?
Asante.
Have a lovely, lovely Wednesday.
Asante na wewe pia.
Tutaongea, asante.
Tufuatilie mambo ya Gachagua.
Mambo ya Gachagua. All right. Eh?